Ijumaa ya tarehe 23 kupitia mitandao ya kijamii kulisambaa habari iliyobebwa na ndugu Said Ibrahim Sitawi ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa kampuni ya SBC Tanzania Limited, lakini pia aliyewahi kuwa mwenyekiti wa tawi la TUICO katika kiwanda hicho. Baada ya kupokea habari hiyo tarehe 28 mwezi Machi mwaka 2022, ofisi ya katibu mkuu wa chama kwa maana TUICO, katibu wa TUICO kanda ya Dar es Salaam, uongozi wa kiwanda cha SBC Tanzania Limited na kwa kushirikiana na ofisi ya kamishina wa kazi nchini, tulikutana jijini Dodoma katika kikao cha ndani, na lengo hasa ilikuwa ni kufanya mashauriano na kujadili masuala yaliyoibuliwa katika habari hiyo iliyotolewa mnamo tarehe 23 Machi mwaka 2022 na aliyekuwa mwenyekiti wa tawi la TUICO katika eneo la kazi. Tulibaini kuwa taarifa hiyo ilikuwa imeambatana na picha za wafanyakazi ikionekanika ndani ya SBC Tanzania Limited kuna mgomo, kitu ambacho kama chama tumebaini si kweli, hakuna mgomo, na hata picha ambazo zilikuwa zimeambatanishwa ni picha ambazo zinaonekana zilikuwa zimetumika katika kilele cha sherehe za kuazimia miaka 20 ya kuanzishwa kwa SBC Tanzania Limited.
Nitaheshimu yale maazimio ambayo tumefikiria baina ya pande zote tatu, kati ya ofisi ya Mheshimiwa Kamishina wa Kazi, chama cha wafanyakazi TUICO Tanzania na kampuni ya SBC. Kuna maazimio ambayo tumefikia, kwa hiyo mimi nitaheshimu hayo na tutatekeleza na kuendelea kuheshimiana kama jamii moja kwenye jumuiya ya wafanyakazi Tanzania. Asanteni sana.